Zikiwa ni siku chache baada ya ubalozi wa Marekani nchini Tanzania kutoa tahadhari ya kiusalama kuhusu uwezekano wa kuwepo kwa shambulizi la kigaidi, serikali ya Tanzania imekanusha madai hayo. Waziri wa Wizara ya Mambo ya Nje Stregomena Tax amekutana na wadau ili kujadili taarifa hizo.
Kwa taharuki ile iliyotokea, balozi zote zingeweza kufunga, balozi zote zingeweza kuambia watu wao msije Tanzania, kuna machafuko, lakini waliendelea wote, wamekiri kwamba waliendelea kufanya kazi kama kawaida na waliweza kuwataarifu nchi zao na nchi zao ziliendelea kuja Tanzania. Kwa hiyo athari ikawa imepungua. Lakini kingine ambacho tulitaka tumezungumza ni kwamba kama nchi tunazo taratibu za kufanya mawasiliano ya aina yoyote ile. Kwa hiyo taratibu hizo zizingatiwe. Kwa hiyo kama unataka kutoa taarifa, basi mwenye nchi anatakiwa ajue ni kitu gani na taratibu hizo zifate ili kuepuka kutoa taarifa ambazo zinaweza kuleta taharuki. Na cha mwisho ilikuwa pia kuwahakikishia kwamba sisi tunathamini mchango wao, tunawathamini kwamba ni wadau wa maendeleo na tuko tayari kufanya nao kazi katika maeneo yote, na hata katika eneo la amani, usalama, bado tuko tayari kufanya nao kazi. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo lazima mshirikiane. Unapoongelea peace and security inabidi mshirikiane kwa sababu security inakwenda nje ya mipaka na kuna matukio yanaweza kutokea ambayo yakahatarisha usalama ambayo yanaweza kutokea nje ya mipaka yenu. Kwa hiyo kama hamjafanya kazi pamoja, unaweza kujikuta hata we kama nchi moja huwezi. Na yanaweza kwenda kwenye mipaka yao pia ndani ya nchi zao. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba katika maeneo ambayo tunahitaji kufanya kazi pamoja, tufanye kazi pamoja kwa kushirikiana, lakini katika njia zile ambazo pia tunahakikisha kwamba hatuleti taharuki katika nchi yetu na hatuleti taharuki katika nchi zao. Kwa hiyo hayo ndio mambo makubwa ambayo tumejadiliana, lakini sasa baada ya kuyasema haya, naomba tu niwahakikishie Watanzania wote na dunia nzima kwamba Tanzania ni salama. Hakuna matishio yasiyo ya kawaida na kwamba hakuna machafuko ndani ya nchi yetu. Tuko salama, shughuli zote zinaendelea kama kawaida. Tumeendelea kupokea wageni na wao wametuhakikishia kwamba hata baada ya hizo taarifa zilizotolewa, wageni kutoka nchini kwao wameendelea kuja kwa sababu wanaamini na wanajua kwamba Tanzania ni nchi ambayo ni salama kwa miaka yote, na kwamba endapo kuna tatizo lolote dunia inabadilika, wako tayari kufanya kazi na sisi. Kwa hiyo Tanzania iko salama, watu waendelee kufanya shughuli zao, wageni waendelee kuja, watoto waendelee kwenda shule, watu waendelee kwenda mahospitali, kwenda makazini na kufanya kazi zao bila kuwa na wasiwasi wowote. Usalama wa nchi yoyote ni jukumu la nchi. Kwa hiyo nchi yoyote ina jukumu la kuhakikisha usalama wa raia wake, lakini na wa raia wa nchi yoyote ile ambao wako ndani ya nchi ile. Kwa hiyo hili ni jukumu la serikali. Na kwa sababu ni jukumu la serikali, yeyote yule kabla hajatoa matamshi kama hayo, analo jukumu la kushirikiana na serikali. Sio kwamba utaamua tu peke yako unaenda unatoa matamko, hapana, unashirikiana na serikali. Pengine ameona viashiria. Na ndio maana tunawaita ni wadau wa maendeleo. Na ndio maana tunawaita ni nchi ambazo tunashirikiana nazo. Na ndio maana tunaziita ni nchi marafiki. Kama umeona viashiria, njoo zungumza na serikali ili tuweze kwa pamoja kuona kwamba tunalitatuaje lile swala. Lakini hata kama tunataka kupa taarifa umma, tunaupa umma namna gani kwa njia ambayo haileti taharuki. Kwa sababu viashiria saa nyingine ni vya kufikirika. Kwa hiyo kila kitu kidogo utakachokiona ukatengeneza taharuki kwa umma, nchi haitakalika. Kwa hiyo tamko langu ni kwamba tufanye kazi kwa pamoja na tufuate taratibu tulizoziwekea, kwa sababu wote sisi tumesaini mkataba wa Geneva ambao unaonesha jinsi gani ya kushirikiana katika maeneo mbalimbali.
Taarifa hii ilileta mkanganyiko kwa baadhi ya mataifa, ambapo shirika la ndege la KLM lilitangaza kusitisha safari zake na baadaye kuomba radhi juu ya kitendo hicho pamoja na kukanusha kutoa taarifa ya uwepo wa machafuko hayo nchini. Salma Harun, TMC News, Dodoma.